Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi tutaenda kujifunza ama kujikumbusha neno la Mungu lenye kichwa kinachosema kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga madhabahu. Unaposikia habari ya kujenga madhabahu, ina maana hiyo madhabahu ilikuwepo alafu ikabomoka au ikabomolewa au ikaharibiwa, ndipo tunatakiwa tuje tuijenge tena. Bwana Yesu asifiwe. Ama yawezekana pia haikuwepo kabisa, sasa tunatakiwa tuijenge ili iwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongea habari ya kujenga madhabahu, hatuongelei tu kusimamisha madhabahu ya jengo hili, lakini madhabahu ziko za namna mbalimbali ambazo Mkristo unatakiwa uzifahamu na ujue ni namna gani unaenda kuzijenga hizo madhabahu, ama kama ni za kubomoa ujue ni namna gani unatakiwa uende ukazibomoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni eneo ambalo Mungu hulitumia kukutana na wanadamu kwa njia ya maombi na sadaka. Madhabahu ni eneo ambalo Mungu hulitumia kukutana na mwanadamu kwa njia ya maombi ama sadaka. Ukisoma Ufunuo wa Yohana, tunaweza tukafungua Ufunuo wa Yohana sura ile ya 8 mstari wa 3 na wa 4. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 na wa 4, nitasoma. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kumbe katika madhabahu ni sehemu pia ambako maombi ambayo wanadamu au watakatifu wa Mungu tulioko duniani yanafika, alafu pale malaika anatia uvumba katika yale maombi. Kwa hiyo yale maombi yanapanda kama harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu. Kwa katika madhabahu tu ya maombi ambayo ndio inamfanya mtu aweze kusogea karibu na Mungu, au Mungu aweze kuwasikia mahitaji ya wanadamu kupitia maombi yaliyopita katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhabahu iliwekwa kama mfumo mbadala wa kumkutanisha mtu na Mungu baada ya dhambi kuingia. Hapo mwanzo, baada ya uumbaji, Mungu alikuwa akikutana na Adam na Eva uso kwa uso. Kulikuwa hakuna haja ya kufanya maombi, hakuna haja ya kufunga, hakuna haja ya kukesha, kwa sababu ya ule utakatifu na utukufu ambao ulikuwa umewazingira Adam na Eva. Walipata nafasi ya kuonana na Mungu ana kwa ana. Ila baada ya dhambi kuingia, ile dhambi iliwatenganisha Adam na Eva, au iliwatenganisha wanadamu wasiweze kumwona Mungu, wasiweze kumkaribia Mungu, wasiweze kuzungumza na Mungu. Dhambi iliwaondolea ujasiri, dhambi iliwatenga mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Isaya 59 mstari wa 2 anakuambia, lakini maovu yenu ninyi ndio yaliyowafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu msiuone. Kwa Adam na Eva walipoasi, mwanadamu alipoasi, ile dhambi iliweza kuwatenga wasiweze kumwona Mungu. Lakini Mungu kusudi lake halikuwa kukaa mbali na mwanadamu. Kusudi la Mungu, Biblia inatuambia maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Kwa kama maskani yake ni pamoja na wanadamu na dhambi inatutenga mbali na Mungu, maana yake lazima iwepo njia mbadala itakayotuleta sisi karibu na Mungu. Haleluya. Kwa Mungu akatafuta, akatengeneza mfumo wa kuweza kutuleta tena karibu na yeye kupitia maombi na sadaka. Na tunaweza tukaona katika kitabu cha Mwanzo, Kaini na Abeli waliweza kumkaribia Mungu kwa mara ya kwanza kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa ufunuo, akatengeneza madhabahu, akamtolea Mungu sadaka, na Mungu aliweza kukutana nao kupitia zile sadaka ambazo walizitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi ndiyo iliyoondoa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu.
Ila madhabahu ndio mfumo mpya ambao Mungu ameutengeneza ili kutuleta karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na hawezi kuchangamana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja katika Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, wala hatumiwi kwa mikono ya wanadamu, wala haketi katika hekalu lililojengwa kwa mikono ya wanadamu. Sio kwamba anahitaji chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya ule utakatifu alionao, hawezi kuchangamana na dhambi, hawezi kukaa mahali palipo na dhambi. Na hata madhabahu yake inapoingia dhambi katika lile eneo, ujue kabisa Mungu anaondoka hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtakatifu na hawezi kuchangamana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata katika kanisa, dhambi inapoingia ndani ya kanisa, Mungu hawezi kukaa hapo mahali kwa sababu ya ule uasi ulioingia ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua dhambi ni uasi, kuasi sheria ya Mungu, kuyaasi maagizo ya Mungu kimwili, hata katika kuwaza. Unapowaza kinyume na mapenzi ya Mungu, unapowaza tofauti na neno la Mungu, tayari unakuwa ni mwana wa uasi. Na unapokuwa mwana wa uasi, maana yake unajitenga wewe mwenyewe mbali na Mungu kwa ile dhambi uliyoitenda kupitia mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu ameleta madhabahu sasa ili tuweze kusogea karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni, na ndiyo maana huu mfumo nao wa madhabahu unaanzia rohoni. Amina. Tuko pamoja kanisa? Sina niliyemwacha. Naona kama kuna watu wananishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa hiyo na mfumo wa madhabahu nao umeanzia rohoni. Mungu alipoachilia ufunuo wa katika hii ufunuo wa Yohana sura ile ya 8 mstari wa 3, ukisoma kwanza ile mistari ya mwanzoni, Yohana anakuambia kwamba nalikuwa kisiwani Patmo, lakini alikuwa katika hali ya roho, akaona haya mambo. Mwili wake ulikuwa Patmo, lakini roho yake iliweza kufunuliwa mambo ambayo yalikuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhabahu kwa asili kabisa imeanzia rohoni, na aliyeanzisha ni Mungu mwenyewe akitafuta namna ya kuweza kujipatanisha yeye na sisi ambao tulikuwa mwanzo tumeasi kupitia dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu hawezi kuishi peke yake bila kutegemea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na wewe hatuwezi kuishi tukakamilika kwa kutegemea miili peke yake, kwa kutegemea akili zetu peke yake. Ni lazima tutegemee ulimwengu wa roho ili kuyafanikisha mambo yote. Na kwa sababu mambo yote yanaanzia rohoni, yanaanzia Mungu aliko. Mafanikio yanaanzia rohoni. Nenda kasome ile Yohana katika waraka wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana. Kwambia mpenzi, na ufanikiwe katika mambo yako yote kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana hiyo kwamba mafanikio yetu asili yake ni rohoni. Hatuwezi kufanikiwa katika miili kama roho zetu hazijafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na roho zetu zitafanikiwa endapo zitakuwa na muunganiko mzuri na madhabahu iliyoko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama roho zetu hazina muunganiko mzuri na madhabahu ya mbinguni, hakuna namna ambayo tunaweza kufanikiwa kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija katika upande wa pili, hata vita zinaanzia rohoni. Magonjwa yanaanzia rohoni. Mashambulizi yoyote yanaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana, huu ninatoa mfano wangu mwenyewe. Mwaka jana wakati niko Berega, siku moja usiku nikaota napambana, yani napigana na watu ambao nilikuwa siwafahamu. Wengine niliziona sura zao sikuzitambua. Wakati wa ule mpambano nikapigwa sehemu ya mguu kwenye ugoko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe kwamba vitu vyote vinaanzia rohoni. Nilipoamka asubuhi, mtu wa Mungu, nilikuwa nimeumia na alama kabisa kwenye ugoko. Na mguu ulikuwa unaniuma, sikuweza kutembea. Na mwili mzima ulipata homa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikatambua kumbe muda mwingine tunaweza tukasema ni ndoto tu, lakini ni vitu halisi. Unaweza ukawa unapambana vita halisi kabisa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana siku moja mtumishi wa Mungu Pastor Titus alitufundisha tusipuuzie ndoto. Kuna vitu vinapita katika maisha yako kupitia ndoto.
Ndoto ni mlango, kwa sababu mambo yanayokuja katika ndoto ni unaoneshwa yaliyo moyoni, na moyoni ndiko iliko madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyoachiliwa katika moyo wako vinakuja kudhihirika katika mwili. Haleluya. Sasa mimi niliota, lakini asubuhi nimeamka ninaoma. Nimeamka asubuhi nina maumivu kwenye mguu na alama kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe katika ulimwengu wa roho vitu ni halisi, katika ndoto vitu ni halisi na vinadhihirika katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaanzia rohoni. Madhabahu imeanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu tunaweza pia tukasema ni utaratibu au mfumo wa kumsaidia mtu kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Ni utaratibu au mfumo wa kumsaidia mtu kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunaweza tukafungua Kutoka sura ya 30. Mtu mmoja afungue Kutoka sura ya 30 mstari ule wa kwanza, na mwingine afungue Mwanzo 22 pia mstari wa kwanza hadi wa 5. Kutoka 30 sura ya 30 mstari wa kwanza, alafu utasoma pia wa 9 na wa 10 aliyepata karibu.
Nawe fanya madhabahu ya kufukizia uvumba, utaifanyizia kwa mti wa mshita. Urefu wake utakuwa dhiraa 1 na upana wake dhiraa 1, itakuwa mraba na kwenda juu kwake dhiraa 2. Pembe zake zitakuwa za dhahabu safi juu yake, na mbavu zake kando kando na pembe zake, nawe utaifanyizia ukingo wa dhahabu ukizunguka. Mstari wa 9.
Amen. Wa 9 na wa 10.
Hamtafukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji. Naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka, kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho mara moja kila mwaka utaifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona maelekezo ambayo Mungu alikuwa akimpa Musa kwa namna ya kuitengeneza madhabahu. Lakini kwenye mistari wa 9 na wa 10 anatuambia kazi mojawapo ya madhabahu ni kutoa sadaka ya upatanisho, kuwaleta watu karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatengenezea watu wake network ya kuweza kuzungumza naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 5 nitasoma. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa katika hii mistari Mungu anataka kutuonesha ya kwamba utoaji wa sadaka sio tu tukio la dakika, bali ni ibada iliyo kamili. Na ndio maana Ibrahim alipokuwa akienda Moria hakusema ninaenda kutoa sadaka, alisema tunaenda na kijana kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutoa sadaka ni ibada kamili na inayofanyika katika madhabahu, ambayo katika hiyo madhabahu tunaweza kupata nafasi ya kuonana ama kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea ule mstari wa 9, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake Akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazidi kutuonesha jinsi ambavyo Ibrahim moyo wake ulikaza kumpenda Mungu, na ndio maana hakumnyima Mungu kutoa ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka yako iliko ndiko moyo wako tutakapouona. Hazina yako iliko, ukisoma katika ile Mathayo 6:21, hazina yako iliko ndiko na moyo wako ufanyaje? Uliko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapoenda kutoa sadaka, hautoi kwa sababu Mungu anahitaji hela yako, ila unatoa kwa sababu unaweka hazina yako kwa Mungu, na unatoa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Na unapotoa katika hiyo madhabahu, ujue kabisa Mungu anaenda kukutana na moyo wako kupitia ile sadaka uliyoiweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe unapotoa sadaka na moyo uliokunjuka kabisa, ukijua unaweka hazina yako kwa Mungu, Mungu anaenda kukutana na moyo wako katika ile sadaka. Haendi kukutana na fedha zako, haendi kukutana na mahindi utakayotoa, hakutani na nguo ama chochote, bali moyo uliobebwa na ile sadaka. Kwa kama unatoa sadaka kwa sababu unayo ziada, ujue hautokutana na Mungu katika hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatoa sadaka kwa sababu una vitu vingi, ujue kabisa katika hivyo vichache ulivyovitoa huwezi kukutana na Mungu, kwa sababu Mungu anataka utoe hazina yako uweke mbele zake, na unapotoa hiyo hazina ndiko Mungu anakutana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa ziada, moyo wako hautoambatana na ile sadaka kwa sababu umetoa ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaweza tukaangalia hapa vitu viwili, pande mbili za madhabahu. Madhabahu ina pande mbili. Kuna upande wa nuru, lakini pia kuna upande wa giza. Madhabahu upande wa nuru tunaweza tukaona katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30 mpaka mstari wa 40, wakati nabii Eliya alipotengeneza ile madhabahu na akaliita jina la Mungu aliye hai. Baada ya dhambi kuwa nyingi, uovu kuwa mwingi katikati ya wana wa Israeli, manabii wa Mungu waliuawa wengi, Mungu wa mbinguni alidharauliwa, zilitengenezwa Ashera na paliinuliwa mahali pa juu kwa ajili ya miungu ya Baali. Katika manabii wengi akabaki nabii Eliya. Na baada ya hasira ya Mungu kuwaka ndani yake, ndipo hili tendo tunakuja kuliona alipowaita watu na kuambia nitazameni mimi, na kutengeneza madhabahu kwa mawe 12 na kuweka sadaka juu yake ili Mungu aonekane, ili Mungu ainuliwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mistari ni mingi, utaenda kusoma kwa wakati wako. Lakini madhabahu upande wa pili ni madhabahu za upande wa giza. Kama ambavyo sisi watakatifu wa Mungu tunatengeneza madhabahu kukutana na Mungu wetu, ujue pia na wale walioasi, waliokubali kuungana na adui shetani, nao wanatengeneza madhabahu kukutana na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wanatengeneza madhabahu zao, wachawi wanatengeneza madhabahu zao, na msipokaa vizuri hata makanisani wataweka madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka madhabahu zao ili kujiambatanisha na Mungu wao, ili wazungumze na Mungu wao kwa urahisi. Kwa hiyo madhabahu ya kishetani ikijengwa ndani ya kanisa, ujue kabisa kazi yake ni kunyonya nguvu ya Mungu ndani ya kanisa na kuachilia yale manuizo yao ya kishetani ndani ya kanisa. Na ndio maana wakati mwingine unafika katika nyumba ya ibada, watu wana machafuko ya kila aina kwa sababu ya madhabahu za shetani zilizosimama ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma katika ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 Kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 29, utaona pale waganga wenye kumtumikia Baali walipotengeneza na wao madhabahu yao, wakatoa sadaka yao, wakajichanja kwa ajili ya kumuita Mungu wao. Na bahati mbaya, sehemu ambako Mungu wetu aliye hai anainuliwa, miungu ya bahari na nyamaza kimya. Haleluya! Mahali ambapo Mungu aliye hai jina lake linasimama, hakuna Mungu mwingine anayeweza kusimama. Sehemu ambako jina la Mungu limetukuka, huwezi ukaona uchafu ukifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunaona katika hii mistari hawa waganga wanaomtumikia Mungu wa bahari walipojichanja na kumuita Mungu wao, kwa sababu Mungu wetu alishakusudia kujitukuza, Mungu wao alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Manabii wa bahari nao walitengeneza mahali pa juu kwa ajili ya Mungu wao. Vivyo na waganga wanatengeneza madhabahu, wanaziita vilinge. Bwana asifiwe. Kuna sijui ni movie pamoja na mastori nimewahi kusikia, mtu anapata utajiri wake kwa njia za kiovu na ushirikina, alafu chumba kimoja kinafungwa, akwambia vyumba vyote ingia, ila chumba kile usiingie, kwa sababu ndiko iliko madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema chumba kile usiingie kwa sababu ndiko iliko madhabahu yake. Utakapoingia wewe, kwa sababu hautumiki kwenye hiyo madhabahu, unaenda kuinajisi madhabahu yake. Haleluya. Yaani wewe mtu wa Mungu ukiingia kwenye chumba cha mganga utaenda kukiharibu, utakinajisi kwa kazi zako, utakivuruga, utavuruga network yake. Bwana asifiwe sana. Utaiharibu miungu yake kwa sababu Mungu wako ana nguvu kuliko miungu yake. Ndio maana unaambiwa chumba kile usifike. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kufika sehemu ukasikia mtu anakuambia usinikaribie. Anakuambia usinikaribie kwa sababu Mungu aliye ndani yako uliyembeba katika madhabahu ya moyo wako ana nguvu kuliko Mungu aliye ndani ya moyo wake. Ndio maana anakuambia usinikaribie. Ukinikaribia unavuruga mipango yangu, unavuruga utaratibu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda sehemu kumtembelea mtu, lakini kwa sababu ya yule Mungu aliye ndani yako hakukaribishi ndani ya nyumba yake, kwa sababu utaharibu utaratibu wake. Bwana asifiwe. Madhabahu zilizoko ndani ya nyumba yake zitatingishika Mungu wako atakapoingia. Haziwezi kustahimili, haziwezi kuvumilia ule utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Sitamani kumwacha mtu, natamani kila mmoja kati yetu aweze kupata kitu kwa habari ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaweza kuona ili kupata mawasiliano na ulimwengu wa roho ni lazima kuwe na madhabahu, aidha upande wa giza ama upande wa nuru. Na katikati ya hiyo madhabahu lazima kuwe na sadaka itakayokuunganisha na Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati nzuri sisi wana wa Mungu tuna neema. Sadaka yetu ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani ya moyo wako unapojenga madhabahu ya Mungu, huwezi ukajiwekea hela, huwezi ukajidondoshea umo kisarafu cha hela ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Huwezi ukapeleka gunia la mahindi ndani ya moyo wako, ila unaweza ukapeleka damu ya Yesu ambayo haina mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Yesu haina mipaka. Madhabahu yoyote inaweza ikapita, na kama ni sehemu ya kuharibu inaenda kuharibu, na kama ni sehemu ya kujenga inaenda kujenga, kama ni sehemu ya kupatanisha inaenda kupatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo kanuni ya madhabahu. Lazima aidha iwe upande wa nuru ama upande wa giza, lakini katikati ya hiyo madhabahu ni lazima iwepo sadaka itakayoenda kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalie aina za madhabahu. Aina za madhabahu. Kuna aina tatu za madhabahu ambazo nimeweza kuzitafakari. Aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu ya ulimwengu wa roho. Aina hii ya madhabahu tunaweza kuiona katika ule Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 na wa 4. Yohana alipooneshwa madhabahu kule mbinguni, ile ni madhabahu iliyopo katika ulimwengu wa roho, upande wa nuru, upande wa Mungu aliye hai.
Bwana wa majeshi, jemedari wa vita. Haleluya. Upande wake ndio upande wa nuru, na madhabahu iliyoko kwa Mungu ndio madhabahu iliyo rohoni upande wa nuru. Lakini ziko pia madhabahu za rohoni upande wa giza ambazo zinawafanya wachawi na waganga na wenye kuabudu sanamu wakakutane na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana unapoenda kwa mganga akakwambia lete mbuzi sijui mweusi, sijui kalete kuku mweupe, ile damu inapochinjwa inaenda katika madhabahu. Katika jinsi ya mwili unaona imemwagika katika ile madhabahu ya pale, lakini katika ulimwengu wa roho ile damu inafika mpaka kuzimu, na mapepo na majini yanaipokea ile sadaka. Wanapoifurahia wanatenda kwa ajili yako. Lakini kadhalika upande wa Mungu, unajua kila kitu shetani ameiga kutoka kwa Mungu, eh? Amina. Yaani hakuna mfumo mpya ambao shetani anauanzisha. Mfumo wa utoaji wa sadaka na kafara Mungu aliuanzisha. Sadaka ya kuteketeza, lakini mwisho alikuja kumtoa mwanawe Yesu. Alimtoa kama kafara kwa ajili yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Kwa kupigwa kwake sisi tunapata wokovu. Kwa kupigwa kwake na kwa ile damu yake inanena ushindi kwa ajili yetu. Inanena upenyo katika maisha yetu. Na shetani naye ameiga mfumo huo huo, ameuleta katika mambo yake, katika waganga na hao wote wenye kufanya kazi zake. Na wanapofanya hayo mambo, wanapotoa hizo sadaka na kafara, wakizipokea zile sadaka, mapepo yakipokea yanatenda kwa ajili ya watu wake, lakini yanatenda kwa masharti. Ila kwa Mungu hakuna hilo sharti. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ukatoa upande wa Mungu kuliko ukaingia hasara kutoa sadaka na kafara za waganga ambazo hazina faida na mwisho wake ni hukumu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa katika nuru madhabahu tunaiona upande wa mbinguni, katika kiti cha enzi cha Mungu, ambayo kazi yake ni kupeleka maombi ya watakatifu pamoja na ule uvumba Mungu anayapokea kama manukato. Upande wa giza wanayo mipango yao, lakini upande wa nuru tuna uhakika na hilo kwamba maombi yetu yanapofika madhabahuni pa Mungu, Mungu anayapokea kama manukato, ila endapo tu yakiwa ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kukumbuka. Maombi yako yanakuwa kama manukato mazuri mbele za Mungu ikiwa ni mtakatifu ndani ya moyo wako. Kama kuna hila yoyote, ujue hayo maombi hayawezi kuwa uvumba mzuri. Haimaanishi kwamba Mungu hakusikilizi. Mungu anakusikiliza. Anakusikiliza hata katika hali ya dhambi. Na ndiyo maana katika hali ya dhambi Mungu anaachilia neema ya wokovu. Ingelikuwa hajakusikiliza asingekuponya. Watu wa Ninawi, ingelikuwa Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi, Mungu asingewaokoa na ile adhabu aliyokuwa ameiandaa. Lakini Mungu aliwasikiliza kwa sababu walitubu katika roho na kweli, na Mungu akawaponya na ile adhabu ambayo alikuwa ameiandaa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ya madhabahu ni madhabahu ya ndani ya mtu, ambao ni moyo wa mtu. Madhabahu ya ndani ya mtu au moyo wa mtu. Hii ni madhabahu inayomuunganisha mtu na ulimwengu wa roho. Madhabahu inayomuunganisha mtu binafsi na ulimwengu wa roho. Mawasiliano yoyote yanayoachiliwa katika ulimwengu wa roho hayawezi yakatua hapa duniani kama ndege inavyotua. Lazima yapate channel ya kupita ili yaweze kufika duniani, ili yaweze kutokea kwa watu wote waweze kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Na channel hiyo ambayo mambo yanapita ni moyo ambao umejiungamanisha na madhabahu ya mbinguni. Haleluya. Hata katika upande wa giza, ili mambo yatokee duniani ni lazima kuwe na channel ya kupitia ambayo ni mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama mmeangalia kwenye hizi movie, hata mapepo yakitaka kufanya kitu haliwezi likapita kama pepo, litapita ndani ya mtu. Ndio maana unakuta sehemu nyingine kanatokea tu kama mtu, kumbe ni kapepo kamebeba ujumbe wa kuzimu ili kutekeleza lile jambo katika mwili. Kwa lazima jambo linalotoka rohoni ili litimilizike katika mwili ni lazima liingie ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linalotoka rohoni Ili liweze kutendeka mwilini ni lazima lipite katika mwili. Na katika mwili halipiti mikononi na miguuni, linapita katika madhabahu iliyo ndani ya mtu, iliyojiungamanisha kisawasawa na madhabahu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipotaka kushuka duniani hakushuka tu kama kitu cha ajabu ambacho watu wangeweza kukishangaa. Alipita ndani ya mtu, ndani ya madhabahu ya moyo wa Mariamu, akazaliwa mtoto Yesu, akapewa mwili kama mwanadamu, akatimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu isingemwagika kama asingezaliwa katika mwili. Tunajua Mungu ni roho. Sasa kama yeye ni roho, damu yake inamwagikaje? Ni lazima avae mwili ili damu yake imwagike, ifanye utakaso, ifanye upatanisho kati ya wanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiyo maana kitu chochote ili kitokee katika ulimwengu wa mwili lazima kipite kwenye madhabahu iliyo ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafungua Injili ya Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili. Injili ya Yohana sura ya pili kuanzia ule mstari wa 13 nitasoma. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akawamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utaisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari ya hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolisema Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yesu akifanya usafi ndani ya hekalu. Na tunajua katika ile mistari ya mwanzo tuliona katika Kutoka, Mungu alipompa Musa maelekezo ya kutengeneza hema ya kukutania ambayo ndio mfano wa hekalu. Ndani ya hekalu ndiko iliko madhabahu. Sasa kama ndani ya hekalu ambako ndiko madhabahu ipo, watu wanafanya biashara na uchafu wa kila namna, wanabadili fedha. Katika picha ya zamani tumeoneshwa katika hii mistari, walikuwa wakiuza ng'ombe na njiwa na kondoo kwa ajili ya sadaka. Watu walikuwa wanatoka maeneo ya mbali wanashindwa kubebelea hao wanyama. Kwa hiyo wakifika hekaluni wananunua hivyo vitu kwa ajili ya kuvitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu hakupendezwa na lile jambo kwa sababu pale hapakuwa mahali sahihi kwa kufanya biashara. Ilikuwa ni hekalu, yaani nyumba ya sala, nyumba ya Baba Mungu mwenyewe ambayo aliisimamisha ili kukutana na watu wake, sio kukutana na wenye kuuza ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitengeneza mfumo wa hekalu na madhabahu. Lengo lake halikuwa kukutana na wenye kuuza njiwa, halikuwa kukutana na wenye kubadili fedha. Lengo lake lilikuwa ni kukutana na mioyo ya watu ambayo imenia kumtafuta, ambayo imenia kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Unapoingia hekaluni kwa lengo la kumuona Mungu, utamuona Mungu. Ila unapoingia kwa lengo la kufanya biashara, utaishia na biashara zako na Mungu hautamuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposema ya kwamba hekalu hili mkilibomoa nitalijenga kwa muda wa siku tatu, akizungumzia hekalu la mwili wake, tunapata picha Au tunazidi kusisitiziwa kwamba miili yetu ndilo hekalu. Kwa hiyo kama miili yetu ndio hekalu, basi madhabahu ya ndani ni mioyo yetu. Haleluya. Madhabahu ya ndani ni mioyo yetu, kwa sababu ndani ya hekalu ndiko iliko madhabahu, na kwenye hiyo madhabahu ndiko utakapokutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama miili yetu ni hekalu, ndani ya miili ambayo ndiyo mioyo yetu ndiko iliko madhabahu. Maana hiyo iliyo ndani ndio inayopokea kila kitu kutoka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo unaweza, kama ni mwanafunzi ambaye unapenda kuchorachora kama mimi, unaweza ukaweka pale mshale kwamba kitu kinachotoka katika ulimwengu wa roho kinashuka duniani kupitia madhabahu iliyo ndani ya mtu, ndipo kitoke nje kufikia ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana katika ile Yohana, waraka wa 3 wa Yohana akwambia, mpenzi, na ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo roho yako ikipata mafanikio kutoka mbinguni, na mwili wako unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Roho yako inapofanikiwa ndipo na mwili wako unapostawi. Mwingine anaweza akadhani labda ni mafanikio katika fedha peke yake. Mafanikio sio fedha. Afya ulio nayo ni mafanikio. Uzima ambao Mungu anakupa kila siku ni mafanikio. Ni wangapi ambao mlizaliwa siku moja leo hawapo? Nadhani hawakutamani. Walitamani kufika leo, walitamani kuzeeka, walitamani kuwa na watoto, lakini hawakuwaona kwa sababu pale ndiko ilikuwa mwisho wa mafanikio yao. Ila wewe Mungu amekupa nafasi nyingine, amekufanikisha tena, kwa sababu hayo mafanikio ameyaachilia tangu rohoni. Haleluya. Ameyaachilia tangu rohoni ili aweze kupata nafasi ya kukutana na wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 16 hadi wa 17 na wa 19 na 20. Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mstari wa 19. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao, na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosinzia, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu wanasinzia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yetu, anakaa katika madhabahu za mioyo yetu. Kwa kama miili yetu ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu katika madhabahu zilizo ndani, maana yake nini? Hatupaswi kulichafua hekalu la Mungu kwa kufanya biashara. Mtu anaweza akaniuliza, hata nikiuza nyanya nalichafua hekalu? Sizungumzii biashara ya nyanya na mboga mboga na nguo na chochote. Ninazungumzia biashara ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, yaani kwenda kutumikia miungu ya bahari. Hizo ndizo biashara ambazo Mungu hazitaki ndani ya hekalu lake. Haleluya. Pale mtu wa Mungu ambapo unaiacha njia za Mungu, unaingia katikati ya dangulo na kujiunga na makahaba, huo ni kufanya biashara katika hekalu la Mungu. Na Mungu anasema anayefanya hivi atamuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu huyu analiharibu hekalu la Mungu kwa kufanya uasi kwa mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 7 Aliyepata anaweza akanisaidia kusoma Nyakati wa kwanza sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16.
Nyakati wa Kwanza 7:11. Hao wote ndio wana wa Yediaeli sawasawa na wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita 17,200 wawezao kwenda vitani katika jeshi. Tena Shupimu na Hupimu wana wa Iri, na Hushimu wana wa Eheri.
Nyakati wa kwanza 7 sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16.
Sura ya 7.
Sura ya 7 ndio. Wa 11 hadi wa 16. Naona kidogo tofauti. Samani, ni Nyakati wa pili, samani. Ni Nyakati wa pili. Nyakati wa pili sura ya 7. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Sulemani ndani ya moyo wake yaliingia maagizo ya namna gani hekalu la Mungu lijengwe. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ambayo yaliingia ndani ya moyo wake hayakutoka kokote isipokuwa kwenye madhabahu ya mbinguni. Mungu akayapitisha ndani ya moyo wa Sulemani na Sulemani akayatimiza kwa kulijenga hekalu la Mungu sawasawa na Mungu alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ule mstari wa 11 nasema Sulemani akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomuingia Sulemani moyoni. Yote yaliyomuingia moyoni yalitoka kwa Mungu kwenye madhabahu ya mbinguni, yakaja ndani ya madhabahu ya mfalme Sulemani, na Sulemani akayatimiliza katika mwili kwa kulijenga hekalu na kuweka kila kitu sawasawa na Mungu alivyoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha ziada tunachoweza kukiona hapa sio tu ujenzi wa ile madhabahu na hekalu, bali ni uwepo wa Mungu ndani ya hekalu. Haina maana ukijenga hekalu zuri alafu Mungu asikae ndani yake. Sijui tunaelewana? Haina maana ukijenga hekalu kubwa zuri namna hii alafu ndani yake kumbe hakuna Mungu. Hakuna maana. Uzuri wa hekalu ni uwepo wa Mungu. Sifa ya hekalu ni uwepo wa Mungu. Sifa yako wewe kama hekalu ni uwepo wa Mungu. Na ndio maana katika Wakorinto anasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu ambayo Mungu anakaa ndani yake. Sasa kama wewe ni hekalu la Mungu, sifa yako njema ni Mungu kukaa ndani yako. Sifa yako sio kuwa mzuri wa sura, sifa yako sio kuwa mwenye fedha nyingi, sifa yako ni kuwa na Mungu kukaa ndani ya moyo wako. Haleluya.
Ili hekalu litimilike na lionekane kuwa ni hekalu la Mungu aliye hai, ni lazima huyo Mungu akae ndani ya hilo hekalu. Wana wa Israeli walipotenda dhambi na kumzoea sana Mungu, walipitia kipindi cha Ikabodi. Kwa sababu walimzoea Mungu, wakatenda dhambi, wakatumia vyombo vya hekaluni kwa ajili ya sherehe zao wenyewe. Sanduku la agano lilipochukuliwa na utukufu wa Mungu ulifanyaje? Uliondoka. Heshima ya Israeli ilipotea. Sifa ya Israeli ilipotea. Ndivyo ilivyo na katika maisha yetu. Tunapotenda dhambi, tunapomzoelea sana Mungu, tunapotumia vyombo vya hekaluni vibaya, yani mwili wetu tunapoutumia vibaya, kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na maagizo ya Mungu, ujue utapita kipindi cha Ikabodi ambacho utukufu wa Mungu utaondolewa ndani yako na Mungu ataondoka ndani yako kwa sababu umeliharibu hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama madhabahuni ukaimba, unaweza ukasimama madhabahuni ukahubiri, unaweza ukasimama na kukesha kanisani kuomba, lakini kama utukufu wa Mungu hauko ndani yako, Mungu hayuko ndani yako na hautaweza kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Sifa yako kama muamini ni uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Sifa yetu kama kanisa ni uwepo wa Mungu ndani ya kanisa lake. Unapoona uasi umeingia ndani ya kanisa, dhambi zimeingia ndani ya kanisa, maana yake tumelivunja madhabahu ya Mungu ndani ya mioyo yetu kwanza. Bwana asifiwe. Unapoona dhambi zinazidi, maana yake madhabahu za ndani ya mioyo ya watu zimekwisha kuvunjika na Mungu hayumo tena. Kwa hiyo uharibifu unakuja kwa yule mtu kuchafukwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi maisha ya dhambi, tunabomoa madhabahu ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Katika ile Wafalme tumeona, katika ile Wafalme kama sikosei, ile Wafalme wa kwanza 18 tulipoona habari za Eliya wakati wa mfalme Ahabu, dhambi zilizidi, watu wakatenda dhambi, wakavunja madhabahu za Mungu, wakainua madhabahu za miungu ya Baali. Mungu aliondoka katikati yao. Mungu alichukizwa na ule uasi. Kwa na sisi tunapokaa kienyeji yenyeji, tunamuondoa Mungu ndani ya mioyo yetu, na madhabahu ya Mungu inabomolewa ndani ya mioyo yetu. Mungu hawezi kukaa mahali penye dhambi. Mungu anaondoka tunapotenda dhambi. Tunajitenga na uso wa Mungu kwa sababu ya maisha yetu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana kuwa na jengo zuri Mungu asikae ndani yake. Haina maana kuwa na umbo zuri alafu Mungu hayupo. Haina maana. Haina maana kuwa na sauti nzuri ya kuimba alafu unaimba sauti yako ni kelele mbele za Mungu. Haina maana. Uimbe ya kwanza mpaka ya sita, kama Mungu wa madhabahu hayupo, haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukasoma kwenye Injili ya Luka sura ile ya pili. Kwa muda wako unaweza ukasoma sura ile ya pili mstari wa 41 mpaka 51. Yesu alipoingia hekaluni kulisafisha lile hekalu. Vivyo hivyo Yesu anavyoingia katika maisha yetu ili kuyasafisha. Anayekubali na kutii ndiye anayekula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Anayekubali na kutii Mungu afanye operation ndani yake ndiye anayekula mema ya nchi. Usipokubali na kutii Mungu kuingia ndani yako, kufanya marekebisho, kuvunja hizo meza za wenye kubadili fedha, kuondosha hao njiwa na mang'ombe, hawezi ukamfurahia utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutakuja kanisani tutaimba, lakini vyote nitakuwa ni kelele mbele za Mungu. Mungu anapoutazama moyo, anakuta moyo umejaa na makando kando, anakuta moyo umejaa na machukizo, anakuta moyo umejaa na chuki, anakuta moyo umejaa na mawazo ya uasherati, anakuta moyo umejaa na mambo ya ushirikina. Mungu hawezi kukaa hapo mahali. Haleluya.
Mungu hawezi kuchangamana na dhambi. Ni lazima madhabahu za mioyo yetu zitakasike. Ni lazima madhabahu za mioyo yetu ziwe safi ili tuweze kumwona Mungu wetu akitenda. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ni lazima ifike mahali kama watumishi wa Mungu tuliokubali kuitwa, tuache dhambi, tuache uovu, tusijirahisishe, tusiifuatishe namna ya dunia. Dunia namna zake ni za uovu. Mambo mengine tunayatoa duniani tunayaleta kanisani. Haujui yametoka kwenye madhabahu gani, haujui yamesemewa maneno gani. Tunacheza mitindo ya dunia, kumbe ile mitindo ni ibada za kuzimu. Tunamwabudu shetani katika madhabahu ya Mungu. Ujue Mungu hawezi kuinuka hapo mahali, kwa sababu ibada unayoifanya kwa kinywa chako unamwimbia Mungu, lakini kwa moyo wako umejiungamanisha na madhabahu za giza. Hakuna namna Mungu atakaposimama hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna, hakuna namna, mtu wa Mungu. Kwa ni lazima tufike mahali kama watu wa Mungu tukubali kujikana, tukubali kuchora mstari, uwepo mpaka kati ya wewe mtu wa Mungu na mtu wa mataifa. Usifuatishe namna ya dunia, tusifuatishe mwenendo wa dunia. Dunia ina mambo yake mengi. Ni kweli kuna teknolojia kwa namna nyingine hatuwezi kuiepuka. Kama hapa tunatumia teknolojia, mambo ya microphone, mambo sijui ya nini, vyote ni teknolojia. Lakini kuna namna mifumo ya kufikiri ya kidunia hatutakiwi kuwa nayo kama waamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna picha moja niliwahi kuiona mtandaoni, wanaoneshwa walokole wajanja na walokole wa shamba. Wale walokole wajanja wamevaa mavazi ya kikahaba, yuko nusu tupu, kabanwa kutembea hawezi, alafu anasimama kumsifu Mungu. Alafu wale walokole wa shamba wamevaa mavazi ya kusitiri miili yao na Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya hao watu wawili ni nani mshamba? Ni yule aliyetembea uchi, anayefuatisha namna ya dunia. Vitu vingine ni heri ukubali kuonekana mshamba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ukihakikisha madhabahu ya Mungu inasimama. Ni heri ukubali kuonekana umepitwa na wakati, ni heri ukubali kuonekana ufai, lakini Mungu wako anatukuzwa. Haleluya. Hakikisha madhabahu ya Mungu haibomolewi hata kwa namna yoyote, hata kwa mifumo ya kidunia ikisema namna gani. Usikubali madhabahu ya Mungu ibomolewe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali madhabahu ya Mungu ibomolewe ndani ya moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sasa hivi mashoga mpaka makanisani wapo. Yapo makanisa yameruhusu ndoa za jinsia moja. Makahaba wamejificha ndani ya kanisa. Na wengine mashoga ndo wanafadhili huduma za kanisani. Fedha zilizojaa unajisi zinaenda kujenga madhabahu ya Mungu. Ni Mungu gani atakayetukuzwa? Na ndio maana sio kitu sahihi kuombaomba michango ya watu kujenga madhabahu. Hujui imetoka katika mikono ya namna gani. Fedha nyingine zimemwaga damu zisizo na hatia, watu wametolewa kafara. Wewe na njanja zako, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Unajua zimetoka wapi? Unajua hiyo fedha imetoka wapi? Fedha imemwaga damu isiyo na hatia. Inapojengwa madhabahu, ile damu inalia, haineni mema. Ile damu inanungunika, inadai uhai wake uliokatishwa. Wewe umeipokea eti tunamuomba Mungu aitakase. Wewe anaitakasa vipi na kuna damu ya mtu pale? Hakikisha imetoka katika mikono misafi. Na ndio maana wakati wa mwanzo kabisa kwenye ile Kutoka, Mungu anapompa Musa maagizo ya kujenga hekalu alisema kwa yeyote ambaye moyo wake utampa kupenda ndiko utakakopokea hivyo vitu. Sio kwa kila mtu, sio kwa kila tajiri, sio kwa kila mwenye fedha unaenda kupokea eti vitu vya kujenga kanisa. Eti unaenda kuchukua fedha kwa ajili ya kupeleka injili. Injili gani yenye damu zisizo na hatia? Bwana Yesu asifiwe. Tunapojenga madhabahu ya Mungu lazima tuwe makini. Lazima tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Mungu alisaidie kanisa lake. Mungu alipomalizia katika ule mstari wa 15 kwenye ile Nyakati wa Pili 7, Mungu alisema, maana nyumba hii ndio niliyochagua, ndiko nitakakokaa, ndiko jina langu litakakoinuliwa. Na yeyote atakayeita kutoka pande yoyote, akiita kuelekea kwenye nyumba hii, Mungu atafanyaje? Atatenda, kwa sababu jina la Mungu limefanyaje? Limeinuliwa. Kwa vivyo hivyo, nyumba ya Mungu kama jina la Mungu halijainuliwa, hauwezi ukamwona Mungu akitenda. Kama Mungu hajakaa kwenye hiyo nyumba, huwezi kumwona Mungu akitenda, kwa sababu hayumo kwanza, na hakuna maana ya uwepo wa hilo hekalu kama Mungu hayupo. Hakuna maana ya uinjilisti wangu kama Mungu hayupo ndani yangu. Hakuna maana ya mimi kuwa mwana praise kama sifa zangu ni kelele mbele za Mungu. Hakuna maana. Hakuna maana ya kuwa mwana maombi kama maisha yangu ni machafu na chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu wa maisha sio kupiga maktaimu hapa madhabahuni. Utakatifu wa maisha sio kuonekana na wachungaji unavaa vizuri, unaimba vizuri. Utakatifu unaanzia ndani ya moyo wako, moyo uliokubali kushuka na kunyenyekea, moyo uliokubali kumtafuta Mungu, moyo uliokubali kuacha mambo yote ya anasa na kumshika Mungu, moyo uliokubali kuacha kila namna ya uovu na kutaka Mungu ainuliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakatifu Mungu anautaka, na katika hali hiyo utamuona Mungu. Haleluya. Katika hali hiyo ya utakatifu ndiko Mungu anakokaa. Hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono ya wanadamu. Hekalu lake ni mimi na wewe, na ndani ya mimi na wewe ndiko inakokuwa madhabahu ambayo ndiyo mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie madhabahu ya nje. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya nje. Madhabahu ya nje ni mfano ama kielelezo cha madhabahu ya ndani, ambayo katika hii ya nje watu sasa wanaweza wakakutana wakamwabudu Mungu, wanaweza wakakutana na kumtolea Mungu sadaka zao, wanaweza wakakutana na kumpelekea Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya nje lengo lake ni kutukutanisha tunaoamini katika huyo roho mmoja. Haleluya. Mimi na wewe tuliosema tunamwamini Mungu aliye hai, hii madhabahu ya nje inatukutanisha pamoja. Na katika madhabahu ya nje kuna kuhani mwingine anayesimamia wote, anayewaunganisha wote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Madhabahu ya nje ni ile inayojengwa mahali kwa lengo la kufanya ibada au kuwasiliana na ulimwengu wa roho kupitia watu. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 35 mstari wa 6 na wa 7, utaona habari za Yakobo alipokuwa akipita maeneo ya Luzu, alijenga madhabahu, lakini hakujenga madhabahu hivi hivi. Chimbuko la ile madhabahu ni wakati Yakobo anamkimbia ndugu yake Isaka, alilala pale Luzu, akaweka jiwe akaegemea. Alipolala akaona kumbe kuna mlango wa mbinguni mahali pale, malaika wanapanda na kushuka mahali pale. Akatambua kumbe hapa kuna madhabahu ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu alikuwa connected na roho yake, madhabahu ya rohoni mwake ilikaa vizuri. Ndio maana aliweza kupata yale maono. Ndio maana aliweza kugundua kwamba iko madhabahu ya Mungu aliye hai. Na alipokuwa akirudi, kwa sababu aliweka nadhiri mbele za Mungu ya kwamba ukinipeleka salama, utakaponirudisha nitakujengea madhabahu. Alijenga sasa madhabahu katika mwili, ambako lengo lake likawa ni kufanya ibada kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa madhabahu ya nje ni ishara ya uwepo wa madhabahu ya ndani. Na utendaji wa madhabahu ya nje unategemea uhai wa utendaji wa madhabahu ya ndani. Ukiona madhabahu inalegalega, ujue madhabahu za ndani nazo haziko vizuri. Ukiona hakuna uwepo wa Mungu sehemu, Katika madhabahu fulani hakuna uwepo wa Mungu, ujue hata makuhani wa hiyo madhabahu hawajawa connected na madhabahu ya mbinguni. Ndio maana huwezi kumuona Mungu, kwa sababu makuhani, madhabahu yaliyo ndani ya kuhani ndio inayo connect na madhabahu ya Mungu. Kuhani akiwa na mambo ya mchanganyo, ujue na madhabahu yake inachafuliwa. Hauwezi ukauona uwepo wa Mungu. Ukienda katika madhabahu za waganga, wanamuona Mungu wao kwa sababu wamejidhatiti huko. Na sisi vivyo hivyo kama watu wa Mungu, ndani ya madhabahu ya nyumba ya Mungu, ili tumuone Mungu, ni lazima makuhani wetu wajidhatiti kwa Mungu. Haleluya! Hauwezi ukakuta moto wa Mungu unawaka sehemu ambako moto haujawashwa. Kama moto umezima, huwezi ukaona jambo lolote la kimungu likitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhabahu ya nje ili ifanye kazi linategemea madhabahu ya ndani imekaa namna gani. Kwa ni lazima tukae mkao unaotuunganisha vizuri na madhabahu iliyo katika ulimwengu wa roho, ili tuyaone mambo yakitendeka katika mwili sawasawa na Mungu alivyokusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo ni matunda au matokeo ya kile kilichopo ndani ya moyo wake. Yaani mavazi unayovaa ni matokeo ya moyo wako umewaza nini. Lugha unayoongea ni matokeo ya moyo wako umewaza nini. Mwendo unaotembea ni matokeo ya moyo wako. Chochote unachokifanya ni matokeo yanayotoka ndani. Hakuna utakachokitenda kwenye mwili wako kama ndani ya moyo wako hakijaamuriwa. Amen. Ukiona unataka kufanya kitu alafu unakosa amani, maana yake moyo wako unakukataza na kukuambia hicho kitu sio sahihi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufika mahali unatamani kufanya uamuzi fulani lakini unasita. Unatamani kufanya jambo fulani lakini moyo unakataa. Maanake ndani ya madhabahu ya moyo wako majibu yanayokuambia juu ya hilo jambo ni hapana, na ndio maana unashindwa kulifanya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachokifanya ni matunda yanayoonesha ndani ya moyo wako kuna nini. Biblia inatuambia katika ile Wagalatia 5:16 ya kwamba Roho akiongoza hampo chini ya sheria. Matendo yenu yakiongozwa na Roho hamtakuwa chini ya sheria za wanadamu. Lakini Roho asipoongoza, maana yake nini? Tutafuatisha sheria, tutafuata namna ya dunia, tutaishi kulingana na usasa, tutafanya vile ambavyo tunaona sisi kwa akili zetu ni sawa, lakini kumbe mbele za Mungu ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho hajaongoza, ila Roho akiongoza hatutakuwa chini ya sheria. Tukienenda katika Roho hatutaweza hata kutimiza tamaa za mwili. Biblia inatuambia hivyo katika ile Wagalatia. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili. Ila Roho akiongoza hatutakuwa chini ya hizo sheria za mwili. Hatutakuwa chini ya sheria za mifumo ya dunia. Hatutakuwa chini ya sheria za usasa. Tumeingiza usasa ndani ya kanisa kiasi ambacho mpaka tunamfukuza Mungu sisi wenyewe. Ule usasa umezidi, mifumo ya kidunia imezidi ndani ya kanisa. Na tunavyoizidisha mifumo ya kidunia tunabomoa madhabahu ya Mungu. Na tunapobomoa madhabahu ya Mungu, ujue kabisa Mungu hawezi kukaa. Madhabahu ya Mungu ikibomoka ndani ya hekalu, ujue Mungu hana pa kukaa, maana mahali pake ni madhabahu, na madhabahu imebomoka, atakaa wapi? Mahali pake ni madhabahu, na madhabahu imejaa unajisi, Mungu atakaa mahali gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili tumuone Mungu lazima tuhakikishe madhabahu za mioyo yetu zimekaa sawa sawa. Mtingishe jirani yako, mwambie weka madhabahu yako katika mkao. Weka madhabahu yako katika mkao. Ni lazima madhabahu yako ikae sawa sawa ndipo umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba, tutacheza mpaka tutavua nguo, tutasingizia zimetudondoka kama Mfalme Daudi, lakini hatutamuona Mungu kwa sababu madhabahu zetu hazijakaa mkao. Tumefungamanishwa katika namna ya dunia, tunafikiri kama watu wa mataifa, tunaenenda kama watu wa mataifa, tunabomoa madhabahu za Mungu.
Wana wa Israeli walibomoa madhabahu za Mungu na kuwaua manabii wote, na Mungu alikosa heshima katikati ya watu wale. Kwa sababu gani? Madhabahu ilibomolewa. Na Mungu akikosa heshima, uwe una uhakika kabisa hata wewe na utumishi wako hautaheshimika. Hata upigilie suti namna gani, kama Mungu wako haheshimiki na wewe hauna heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu wako haheshimiki na wewe hautaheshimika. Kwa ni lazima Mungu wako aheshimiwe ili na wewe uheshimiwe. Ili huduma yako iheshimiwe, lazima Mungu wako aheshimiwe. Na Mungu hawezi kuheshimiwa kama hayupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja wanaotamani Mungu aheshimiwe ndani yao? Haleluya. Kuna wakati tunaingia kanisani tunasali na wachawi. Mungu wetu anakosa heshima ndani ya hekalu. Mchawi anapata wapi kiburi cha kuja kusali na wewe? Wewe una moto wa Mungu, mchawi anakatizaje yani katikati yako? Anakaaje yani? Kwa nini ule moto usimuunguze? Tunakaa na maajenti wanachukua siri za kanisa, wanapeleka kuzimu, wanaiba taarifa zetu, wananyonya nguvu zetu, wanatupoozesha, wanapanda matakataka yao kwa sababu moto umezima ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuhakikisha moto unawaka ndani ya madhabahu. Haleluya. Wanakwaya, ni wakati wa kuhakikisha moto wa Mungu unawaka, sio moto wa sauti, sio moto wa uzuri, ni moto wa Mungu, Roho Mtakatifu mwenyewe, moto wake wake ndani ya nyumba yake, ili yeye atukuzwe, ili tusichangamane na waovu, ili wachawi wasiweze kustahimili ule moto. Viwango vyetu ndivyo vitakavyo determine tunakaa na nani. Kama tuko chini tutakaa na makando kando ya kila namna. Kama hatuko vizuri na Mungu, wachawi watakaa. Katika ile Matendo, kama sikosei, sura ya 28, wakati Paulo alipokuwa katika kile kisiwa cha Melitas, ni nini kilitokea? Katikati ya zile kuni nyoka alijificha, lakini kuni ilipoingizwa katika moto, ule moto nyoka alishindwa kuvumilia, walitoka. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya ule moto nyoka alishindwa kuvumilia, alitoka. Maana yake nini? Hata kanisa, ili manyoka yatoke lazima tuwe na moto. Ili makando kando yaondoke ni lazima tuhakikishe moto unawaka ndani ya kanisa. Ili tumuone Mungu ni lazima moto wake. Haleluya. Ni lazima tukae katika moto. Tukikaa vuguvugu tutatunza uovu. Tukikaa vuguvugu machawi yatajificha. Tukikaa vuguvugu mange yanakaa humo yenye sumu za kila namna. Tunapoozeshwa kwa sababu tuko vuguvugu. Tuwashe moto. Hakikisha moto unawaka ndani ya hekalu. Hakikisha Mungu wako anaishi. Moto wa madhabahu hauzimiki. Biblia inasema waliwekwa makuhani watakaokaa zamu na kuhakikisha moto wa madhabahuni hauzimiki. Na hii ndiyo kazi yako wewe muamini. Lazima ukae mkao wa kuhakikisha moto katika madhabahu hauzimiki. Moto wa Bwana unawaka usiku na mchana, masaa 24, kila siku, kila saa, moto lazima uwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuhakikishe moto wa madhabahu unawaka, lakini maovu yetu yanauzima ule moto. Dhambi zetu tunajichanganya, moto unazimika, madhabahu ya Mungu inabomolewa, Mungu wetu anatukanwa. Hivi mnajua kwamba wachawi wakitoka humu wanasema yuko wapi Mungu wao? Mnalijua hilo? Wewe kama muamini unajisikiaje? Yuko wapi Mungu wako? Mbona nimekuja kanisani kwenu? Mbona nimesali na nyinyi na hamjanifanya kitu na hamjaniona? Kwa sababu tuko baridi. Tuko baridi kwa sababu ya maisha ya dhambi. Tumejichanganya, tumejiachia. Watu wa Mungu, tuamke. Tuamke. Hebu kuwa na shauku ndani yako ya kuona Mungu anatukuzwa. Hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Eliya.
Baada ya ule moto kushuka, aliwachinja manabii wote wa Baali. Hebu na wewe usimame ukachinje hao manabii wote wa bahari wanaojiungamanisha katika nyumba ya Mungu, wanaovuruga kazi ya Mungu ndani ya ibada, wanaoua mioyo ya vijana. Tunatamani kuona vijana wakisonga mbele, lakini wanapiga mark time kwa sababu ya dhambi, wanapiga mark time kwa sababu hakuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hasira ya Mungu iwake ndani yako, uhakikishe moto unawaka ambao ibilisi hawezi kupenya na kuharibu vijana ndani ya kanisa. Hizi ni nyakati za mwisho kanisa, na Yesu yu karibu kurudi. Hakuna ajuaye siku wala saa. Tuhakikishe moto unawaka, tuhakikishe madhabahu ya Mungu inajengwa, tuhakikishe hao wachawi wakiingia humu wanatoka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana mchawi anakuja anatoka kwa jeuri, kwa sababu Mungu wako hawamuoni. Daudi alimwambia Mungu, kwa nini adui zangu wananiuliza Mungu wangu yuko wapi? Mungu utajificha hata lini? Na sisi kama kanisa tumwambie Mungu, ni sisi tuliojitenga na wewe, tunataka kurudi, tunataka tutengeneze. Kitu cha kwanza, Eliya alijenga madhabahu. Tukajenge madhabahu ya Mungu iliyobomolewa ndani ya kanisa, ndani ya mioyo ya watu wa Mungu, ndani ya mioyo ya waamini. Tukajenge madhabahu ya Mungu kwanza. Alafu Mungu wetu akiinuliwa na heshima yake Mungu wetu itakaporudi, hata na sisi tutakuwa na ujasiri katika ulimwengu huu uliojaa giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa kujenga madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Walawi 6:12 anasema, moto ulio madhabahuni uwake juu yake daima. Isitoshe tu kuimba moto wa uamsho kama mioyo yetu haina huo uamsho. Isitoshe, usirelax kwa kuimba, usirelax kwa kuongea. Ingia kazini. Ingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako hapo ulipo. Wewe ambaye unatamani madhabahu.